Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivishe, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Napenda kuwasalimu washiriki wetu mahali popote mlipo asubuhi ya leo, tukijua siku ya leo ni siku ya ibada na tunafaa kuendelea kumwabudu Bwana, haijalishi majira. Majira yote yawe yanafaa ama hayafai, tunafaa kuendelea kumwomba Mungu wetu. Na kwa hivyo hata wakati huu ninawaombea mahali mlipo. Najua wengine labda mko hapa mjini na labda wengine mmeweza kuenda labda mashambani, lakini mahali popote mlipo, na hata pia watazamaji wetu labda wale pia mnaweza fuatilia katika hali ya kutazama ujumbe huu. Kusudi kubwa ni kuendelea kuwakumbusha kwamba Bwana anatujali na Bwana yuko pamoja nasi. Na kwa hivyo kuna neno liko katika Mwanzo 39 na nitasoma mistari michache. Mwanzo 39. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao.
Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamtweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Na kwa hivyo wapendwa, tunajua vizuri juu ya Yusufu, na tunajua wakati mmoja Yusufu alikuwa katika hali labda ambaye sisi twaweza kuwa tukipita wakati huu, hali ambaye sasa ametoka nyumbani kwao, ameenda mahali ajui, ameuzwa kwa nchi asiyoijua, na amefika mahali ametenganishwa na mambo aliyokuwa ameyazoea siku kwa siku. Na kwa hivyo tunamuona akiwa pale Misri, anafika kwanza hajui yeyote pale Misri. Pia wale wanaompeleka pale wanaenda wanamuuza kama mtumwa. Lakini tunaona jambo lililo kuu kabisa, na jambo hilo liko katika mstari wa pili. Ukiangalia neno linavyosema ya kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu ni jambo ambalo ni nzuri hata sisi kuelewa ya kwamba huyo Bwana Mungu wetu ambaye alikuwa na Yusufu nyakati zile, ndio huyo Mungu ambaye yuko pamoja nasi hata wakati huu, kwa sababu ni Mungu yule wa enzi zile, wa enzi hizi, na ambaye atabaki milele na milele. Na kwa hivyo jambo tunafaa kulijua hata nyakati kama hizi tunazopitia huu ngumu, ambaye tumeelezwa lazima tujitenge, lazima tukae manyumbani, lazima tuachane na mambo tunayoyafanya, lazima tuachane na maukumbi tunazoenda. Wakati mwingine tumeambiwa na hata ni nyakati ambazo hatuwezi tukakutana katika maombi yetu ya mitaa, hatuwezi tukakutana katika maombi ya kanisani, hatuwezi kutana kanisani na kusikiza neno la Mungu, hatuwezi na hata labda kuwa na mandoa zile tunazofanya kanisani na mambo mengine yale. Lakini jambo tunafaa kulijua na jambo tunafaa kulizingatia ni jambo hilo moja, ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu na Bwana atakuwa pamoja nasi mahali tulipo. Na kwa hivyo ni vyema siku ya leo tukumbuke maisha Yusufu anayoyapitia, ya kwamba maisha aliyoyapitia ni maisha ambayo kwa lugha ya kimombo unaweza sema a prison experience, ya kwamba inafika mahali ambapo Yusufu yuko katika ile hali ya kuhisi ya kwamba amefungwa ama amewekwa mahali ambapo anahisi ya kwamba ana ule uhuru. Ukiangalia Yusufu anafika mahali ambapo yuko pale Misri, lakini tunajua Mungu anatembea pamoja naye, ya kwamba Yusufu anafika mahali ambapo Mungu anamuinua, lakini alimuinua baada ya kuwa na ile tunayoita a prison experience. Na kuna mafunzo tunayoyapata kutokana na jambo hilo, kwa sababu Mungu anaelewa. Kuna mambo Mungu anaelewa kila wakati. Mungu alielewa ya kwamba yuko pamoja na Yusufu hata akiwa pale kwenye ile jela, ya kwamba anaona ya kwamba hana wale marafiki wake, akaona ile hali ya upweke, akaona labda ameachwa peke yake, lakini akafika mahali akamtumainia Bwana. Na ndio sababu anafika mahali Yusufu ya kwamba mambo yanayomfuata, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nawe, Biblia inasema ya kwamba yakawa ya kufanikiwa. Na kwa hivyo hata sisi wa Kristo, haijalishi tuko manyumbani, lakini desturi yetu ya kumwabudu Bwana lazima tuizingatie. Lazima tufike mahali tuwe na madhabahu nyumbani. Lazima tufike mahali tufanye mahali ambapo tumepatenga ya kwamba tunaweza soma neno Kama jamii tunaweza soma neno na kuimba, kumwimbia Mungu na hata kufika mahali tunaomba pamoja, kwa sababu haijalishi ya kwamba hatuji kanisani, lakini desturi yetu ya kuabudu lazima tuendelee nayo. Desturi yetu ya kuendelea kutafuta uso wa Bwana lazima tuendelee nayo. Yusufu anafika mahali habadiliki, hata haijalishi ni wapi alipo, ya kwamba ako mahali hana watu wanao waliishi pamoja, lakini akawa tayari kuendelea kutafuta uso wa Bwana hata akiwa mahali pale. Na kwa hivyo ningependa kuwahimiza wapendwa wetu, kama vile Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, nasi pia eleweni vizuri ya kwamba yuko pamoja nasi. Ukiangalia hata neno la Bwana ya kwamba pia tunajua vizuri katika Danieli 6, wakati mmoja Danieli anakuwa katika hali ya ungumu, anafika mahali anaambiwa ya kwamba hakuna mwingine atakayeombwa ila ni Mungu wa Dario ambaye ni mfalme Dario, ya kwamba ni yeye tu atakayeombwa. Lakini Danieli akaenda katika ile hali yake na akawa bado anaendelea na desturi yake ya kutafuta Mungu yule Mungu aishie milele. Na tunaona inafika mahali baada ya wao kuomba ya kwamba Danieli hangetokelezea na aombe katika umati, aliomba katika chumba chake, lakini mwishowe mfalme Dario anasema ya kwamba Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Danieli. Na kwa hivyo hata sisi nyakati hizi, wapendwa wasikilizaji wetu na hata washiriki wetu, mahali popote tulipo, ni tuombe mpaka Mungu yule tunayemuomba, ya kwamba hata wakati utakapofika ni ya kwamba watu watasema, na kweli huyo Mungu ambaye ni Mungu wa Wakristo ni Mungu ambaye anastahili kuendelea kuombwa, ni Mungu ambaye anastahili na hata kuabudiwa. Na kwa hivyo tusife moyo, bali tuendelee kumwomba huyo Mungu wetu. Ukiangalia kuna mafunzo, na funzo la kwanza tunaloliona ni ya kwamba hata Yusufu akiwa mahali pale, ni ya kwamba kuna funzo hilo ambalo ni la uvumilivu, patience, ya kwamba anafika mahali anavumilia, anafika mahali ambapo yuko tayari kuendelea kuvumilia yaliyompata. Wapendwa, nyakati zingine kama hizi, tukiwa katika quarantine hiyo, tukiwa ile hali ya kuwekwa kando, kuna wale ambaye tumeambiwa tukae nyumbani, kuna wale wamewekwa mahali ambapo hapastahili, mahali wanahisi ya kwamba hawafai kuwa hapo, labda mumepelekwa katika mashule, mnahisi si pahali pazuri, labda mumepelekwa mahali mumefungiwa, na mahali hapo unakaa, unafika mahali unahisi ya kwamba it is not appropriate place where you should be. But kile nataka kukuhimiza ni ya kwamba vumilia. Yusufu akavumilia, na baada ya Yusufu kuvumilia akawa mshindi, kwa sababu kuna jambo lile tunajua ya kwamba akafika mahali akainuliwa na akawa mkuu katika hiyo nchi ya Misri, akiwa mgeni, akiwa mtu ambaye hakuwa wa ile nchi, lakini Mungu akamuinua kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Hata sisi mahali tulipo, haijalishi tuko katika quarantine, hatujalishi labda tuko manyumbani, hatujalishi mahali tupo, jambo tunalolifanya ni kuvumilia mazingira tunayoyapitia. Na sio hivyo peke yake, lakini somo lingine tunaona ni unyenyekevu, ya kwamba Yusufu akanyenyekea. Na sisi pia lazima tunyenyekee, lazima tufike mahali tuwe na tunda hili, submission, tufike mahali tushuke, haijalishi ni mambo gani tunayoyapitia, lakini ni vyema kuelewa ya kwamba Yusufu akanyenyekea. Na wakati Yusufu aliponyenyekea, tunaona ushindi unapatikana, kwa sababu Yusufu anafika mahali ambapo Mungu anamuinua kwa sababu ya ule unyenyekevu wake. Hata wakati alipopelekwa kwenye ile jela, ya kwamba wale walio akida waliosimamia ile jela wakamuona Yusufu alivyo mnyenyekevu, wakaona Yusufu alivyo mvumilivu, akafika mahali hata akafanywa kuwa msimamizi wa hao wengine na akawasimamia. Na kwa hivyo hata sisi nyakati kama hizi tunafaa tuendelee kumtumainia Mungu kwa njia hiyo hiyo, na sio hiyo peke yake, bali tujue ya kwamba Danieli akafika mahali akajinyima, self denial. Washiriki wetu na wasikilizaji, ni vyema tufike mahali tujinyime, kwa sababu nyakati kama hizi haijalishi mambo tuliyokuwa tunayafurahia, uhuru ule tuliokuwa nao, ni nyakati zimefika ambazo lazima tukubaliane na mashauri yale yamewekwa na serikali, na tufike mahali ambapo mambo mengine hatutayafurahia. Kama tulipenda kwenda kwenye raha, labda tulipenda Kuogelea, labda tulipenda kwenda bugani kuwatazama wanyama. Nyakati hizi ni nyakati ambazo lazima tujinyime mambo mengine. Lazima tufike mahali tuwe tayari ya kwamba kushirikiana, ili ushirikiano huo utuwezeshe na hata kuendelea kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Na kwa hivyo wapendwa, hata nyakati hizi haijalishi, labda hata ukiwa mahali pale unaona uko mahali pabaya, labda unajaribu kuangalia mazingira ya nyumbani, ni mazingira haujayazoea, mazingira ya kukaa pamoja na watoto wako, kukaa na mke wako, labda ni mazingira hujayazoea. Lakini sasa lazima tufike mahali tujinyime raha tulizokuwa nazo, lazima tufike mahali tujinyime mambo tuliyoyafurahia, na ili na hata Mungu wetu akaendelee kuwa pamoja nasi, ili na hata akatushindanie katika janga tunalolipitia. Na kwa hivyo siku ya leo napenda kuendelea kuwahimiza na kuambia ya kwamba Bwana huyo anawawazia mema. Kama vile alivyokuwa pamoja na Yusufu, hivyo ndivyo alivyo nasi. Tunaona Yusufu hamuulizi Mungu maswali. Yusufu hakufika mahali akauliza, ni kwa nini ndugu zangu walinidharau hivi mpaka wakaniuza katika nchi ya Misri? Kwa nini nimekuja nikafanywa mtumwa? Kwa nini nimekuja labda na hata nikarushwa kwenye gereza? Hakumuuliza Mungu yale maswali, lakini alielewa jambo moja ya kwamba Mungu aliendelea kumfanya afanikiwe mahali popote alipopitia. Na kwa hivyo hata kama nchi yetu, wakati atakapoendelea kuiombea, naye mkono wa Bwana wetu utaendelea kuwa juu yetu, na Mungu wetu ataendelea kutusaidia, ataendelea kusimama pamoja nasi, ataendelea kutufanya na hata tukafanikiwa katika mambo yale tunayoyapitia. Kwa hivyo haijalishi ni wapi ulipo, lakini tuelewe vizuri, wapendwa washiriki wetu, fanyeni madhabahu hata nyumbani. Endeleeni kuomba pamoja, endeleeni kuonyesha watoto wenyu hali ya kuomba, endeleeni na hata kuhimizana, endeleeni na hata kushirikiana hali ya uimbaji. Tuendelee kutafuta huo uso wa Bwana, haijalishi mahali pale ulipo. Kama vile Yusufu alivyokuwa, hakumsahau Mungu aliyemwamini, bali aliendelea na huyo Mungu kwa sababu alikuwa Mungu pamoja naye. Na tukifanya hivyo, tunajua Mungu wetu ataendelea kutushindania. Kwa hivyo imani yetu itaendelea kutupa nguvu. Imani yetu itaendelea na hata kutuwezesha, kwa sababu tumemtumainia huyo Mungu. Na imani hiyo tunayoihitaji ni kuendelea kumtumainia Mungu kama vile Yusufu alivyofanya. Kwa hivyo tuendelee kujipa moyo, tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kumuita Bwana hata nyakati kama hizi, na tuendelee katika kuomba tukikumbuka mambo haya matatu: tuwe wavumilivu, tuwe wanyenyekevu na pia tujinyime. Tukifanya mambo hayo ya kwamba Mungu wetu ataendelea kujidhihirisha na atakuwa Mungu pamoja nasi. Na kwa hivyo Wakristo wapendwa, Bwana aendelee kuwaongoza. Tuombe. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunasema ni asanti, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu wa majira yote, hata majira kama haya ambapo Baba wa rehema tunapitia ungumu, Mungu wa rehema, wa janga hili la coronavirus. Mungu wetu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu wetu utatuhurumia, utatusamehe na makosa yetu, utatusamehe na dhambi zetu zile tumetenda kama jamii, Mungu wa rehema, kama nchi, kama kanisa, na ili Baba wa mbinguni utatuosha, na ili Baba wa rehema na hata ukatutakaze, na ili Mungu wetu na hata ukatuwezeshe na kuturejeshea afya yetu ya kila siku. Mungu wetu ni asanti, bariki kila mmoja wetu. Baba wa rehema, wale wanajuana na wewe wadumishe katika pendo lako, na wale ambaye hawajuani na wewe Yesu Kristo watembelee sasa, na ubadili mawazo yao na unene nao na uwabadilishe, ili Mungu wakatembee pamoja nawe. Ni asante hata kwa ajili ya wakati huu Mungu wetu, tunakuinua, tunakushukuru, tunasema wewe ni Mungu pamoja nasi kwa sababu unatupenda, unatujali na utaendelea kutuongoza katika yote. Ni asanti, tunajua hili jambo ni la muda tu, kwa sababu wewe ni Mungu wa majira yote, na kwa hivyo Mungu wetu utatupitisha hata katika jambo hili na tutaepuka upande ule mwingine tukiwa washindi. Ni asante, ni kwa sababu unatupenda. Roho wako Mtakatifu, endelea kutupa nguvu, endelea kutuongoza, endelea kusimama pamoja nasi, endelea kutupigania katika yote, nasi tuendelee kukutumainia wewe, tukijua sisi ni washindi kwa sababu wewe ni mshindi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo washiriki wetu, Bwana wabariki sana. Pia tunataka kuwakumbusha ya kwamba ni vyema kuelewa Ya kwamba sadaka ni sehemu pia ya kumwabudu Mungu wetu, na kwa hivyo tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika matoleo yetu. Na mara kwa mara tumeweza kuwaletea paybill namba yetu kwenye projekta yetu, na kwa hivyo tunawauliza tu tumieni hiyo paybill namba ambaye iko hapo chini ya ujumbe wangu, na ukifika mahali pa account andika ni sadaka ama ni fungu ama ni matoleo mengine. Tuendelee kutoa kwa sababu ni sehemu pia ya kumwabudu Mungu wetu. Bwana awabariki, awe pamoja nanyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Come on, let it be your prayer. Spirit, lead